Hapa.
Hebu ambie achana na Mama Abi.
Wewe, toa vita.
Hebu mtoe hapa.
Songa. Kaa chini wewe. Ngoja, ni nini inaendelea hapa? Lazima mnielezee. Eh? Mtu anaulizanga kitu kwanza.
Wewe ni nini wanafanya kwa hii nyumba ya? Ni
Unafanya nini kwangu?
Eh?
huyu ni nani?
Sasa hii unafaa kuwa kazi. Hapa ni kazi.
Hebu achana na yeye wewe.
Kwanza hao ni akina nani eh? Wewe, vita ni ya nini hapa?
Nimewaleta.
Eh?
Lazima leo muanikwe kila kitu.
Tulia kwanza, si ungeuliza kwanza.
Muanikwe.
Eh? Kaa chini.
Nasema ukiwa kama nani kwangu?
Kuanika nini? Eh?
Ukiwa kama nani?
Kuanika nini? Sasa hii unafaa kuwa kazi, unafanya nini hapa? Wewe ni nani kwanza?
Nimetoka.
Eh? Wewe msichana ni nani kwanza?
Nimesema kwamba mimi nini unataka kunigeuzia wewe, usini point.
Eh? Hawa ni akina nani? Eh? Sitaki ujinga hapa.
Mimi nimewaleta. Tukianza hatukuwa kitu, hata kitu, hata nini hatukuwa.
So hamkuanza life kwa hii nyumba.
Hapana, hapa tumehamia juzi.
So after mmehama na si nimesikia sijui mmekaa for how long?
3 years. Na yeye.
So hiyo time you are dating in short.
Yeah.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Si Kate ameingia akawapata akauliza huyu ni nani, mkaanza kumpiga. Saa zenye unaambiwa utoke nje ndio unaanza kusema kujifanya vile wewe ni mpole. Ile sauti tu ulikuwa unatuambia ya kina nani, siuongee nayo.
Ongea naye.
Mtu anaomba msamaha.
Ai. Si ya vitu kama hizi.
This is my life. Nimetoana na yeye mbali.
Saizi ndio nimekuwa your wife. Si ndio? Mimi nataka tu uondoke tu kwa life yangu. Sikutaki hata. Muende huko nje mkapendanie huko.
If someone can discuss you, Kate, na mwanamke mwingine kusema ati hauogi, unanuka maziwa comfortably.
Imagine. Ati hiyo ni nini sasa?
Huyu si mtu.
Na ananiita my wife.
Usikubali ku sweet talkiwa hapa.
Unakumbuka vile nimeteseka na wewe?
Sitaki kujua.
Tukilala chini.
Sitaki kujua.
Sasa unageuka.
Mtoke tu, mtoke nyinyi wawili. Hiyo yenye ulikuwa si umekuwa ukisave? Endeni mtafute nyumba mkae. Ako na pesa kama una.
Pesa za mwanamke huwezi tegemea.
Na zangu si ulikuwa unategemea.
Hizo zako kidogo. Sasa wewe unaweza nipeleka kwa bar weekend? Ama kununua chakula ndio unasema kugharamia.
Hebu toka nje. Toka. Baba Abi tusiongee.
Wewe wacha.
Hebu tokeni nje.
Si utulie mama Abi tuongee.
Toka nje. Toka nje.
Tulia mama Abi tuongee.
Sikutaki kwangu. Si unaongea na hiyo kidogo yenye na hasu kitu kila siku.
Ah ah. Sawa, ni sawa, ni sawa, tulia, ni sawa.
Toka nje. Toka situli. Toka, nimesema utoke nje.
Ah ah. Kaa chini tuongee.
Toka nje.
Hapana.
Nimesema utoke nje baba Abi.
Si utulie. Si utulie, mtu anaomba msamaha.
Toka nje. Hebu simama. Sitaki.
Tafadhali.
Toka.
Hapana.
Toka. Hebu simama.
Ah ah. Kaa chini.
Simama.
Kaa chini tuongee.
Nimesema usimame utoke.
Si utulie.
Toka.
Si unakumbuka penye nimetoka na wewe.
Mimi hapana. Toka uende.
Kaa chini please, kaa chini.
Toka uende. Mimi nataka utoke, utoke uende.
Kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee.
Maisha yangu uachane nayo kabisa kabisa.
Tafadhali. Tafadhali kaa chini tuongee.
Toka uende baba Abi.
Kaa chini tuongee.
Toka uende baba Abi.
Hadi tukazaa na wewe mtoto. Sasa saa hii ni nini?
Saa hizi ndio umejua uko na mtoto, si ndio?
Sasa hii ni madharau gani?
Haya, toka nje. Pampa ya mwisho ulinunua lini?
Miezi 3 tu. Miezi 3 sasa unataka kufukuza mtu kwa nyumba.
Ulinunua lini pampa ya mwisho?
Miezi 3.
Hata pampa ya mtoto anunuangi.
Hajui hata ni bei ni gapi hajui.
Na unapeana tu 10K.
Hajui.
Madam, pia wewe ulikuja kusolve. Si umeletwa ukuje usolve.
Mi si kukuja kusolve, nilikuja kuexpose.
Umekuja kuharibu nyumba ya watu. Kazi yako ni kuharibu.
Nani? No, umejaribia we na usianze kuniblame.
Kazi yako ni kuharibu.
Usini blame.
Na nakuona. Pia wewe najua yako inakuja.
Atoke kwa nyumba yako.
Ilikuja na ikapita.
Sasa unataka afanane na wewe.
Mimi hajaniita hapa to solve, amekuja nataka kutoa nje.
Yeah.
Sasa
Na si utoke, ukiambiwa utoke nje si unatoka.
Ni atoke, asimame atoke.
unataka kuwe single mother kama wewe?
Kama marriage ni hii,
Unataka kuwe single mother?
Heri ni
afadhali kuwa single. Siwezi muadvise akuja hapa aletwe maugonjwa ati juu kwa ndoa.
Hapana. Huyu lazima kuwe na bwana. Na niko hapa kwa sababu yake.
Kate, hii si ndoa.
Lazima kuwe na bwana, niko hapa kwa sababu yake.
Bwana nini? Bwana alete wanawake wengine kwa nyumba.
Hiyo mambo tunataka kumaliza saa hii.
Kate, mimi vile tu uta decide, mimi nakusupport.
Yes. Mimi nataka atoke. Mimi simtaki kwa life yangu.
Hapo sasa.
Hakuna cha kutoka.
Atoke aende. Acha nikae single mother. Hata wako huku wamejaa. Na wana survive.
Single mothers wanakaa hivi.
Sasa wacheni niende,
Unaona vile nakaa? Mimi ni single mother na nakaa vizuri.
Wana survive vizuri.
bakini mkiongea, msolve issue yenu, mimi siko hapo. George, tutaongea.
He. So bado wataongea.
So pia mko pamoja pia.
Saa hii naongea na wewe. Hiyo ilikuwa shida.
Hebu vaa nguo kwanza.
Ni shida kidogo.
Tumeona hiyo kifua.
Chukua manguo zako uvae na umfuate.
Mama Abi, tuongee.
Hii nguo ndio ulinunua ama ni yeye?
Ni mimi nimembaia na nakuja namfulia vizuri sana.
Watu wengine mnapenda kujidai. Sasa hii ni nguo ya kujidai nayo.
Na si utoe, mwambie atoe kama ni yeye, si utoe.
Mbona unavaa? Mbona unavaa? Si utoe uende hivyo.
Si utoe. Ai, unajijaza hapa. Keti ndio ulinunua, mwambie atoe kama ni wewe. Sahi hakuna kulisha mwanaume.
Atoke aende. Hebu toka uende.
Mama Abi, elewa maneno.
Hapana.
Hii mambo tunaweza tengeneza.
Hapana. Hiyo mambo hapana.
Ni shetani tu alikuwa ameniiba kidogo.
Next thing utanile. Sasa Susan, tumeanza life, tulikuwa tunalala chini. Mimi nikanyamaza tu hivyo, tukajilea, tukajilea. Saa hizi ameanza sasa madharau. Hii juu sasa hii ni madharau sasa. Tukianza hatukuwa kitu, hata kitu, hata nini hatukuwa.
So hamkuanza life kwa hii nyumba.
Hapana, hapa tumehamia juzi.
So after mmehama, na si nimesikia sijui mmekaa for how long?
3 years. Na yeye.
So hiyo time you were dating in short.
Yeah.
Mlianza place. Hamkuanza hapa.
Hatukuanza hapa.
Hiyo time alikuwa financially stable ama bado alikuwa na hustle?
Hiyo time alikuwa kazi. Alikuwa kazi poa. Hiyo ya welding.
Na hiyo ni jua kali tu kama hizi zingine zinapoteanga zinakuja.
Na sasa juu huna kazi, hiyo pesa kidogo, at least unishike mkono tufanye kitu mzuri.
Huyu mwanaume ako na pesa.
Ni mimi anadanganya.
Ni wewe anadanganya. Kama anaweza lipa huyo msichana am maintain na hiyo 10K, mbona asilipe huku? Unataka mtoto wako akuwe anaishi life nakaa hivi ati ndio ulishe wanawake wengine huko nje?
Mimi na hasu na hasu.
Ai, hata mimi siwezi tolerate kitu kama hii.
Sasa hii ni life gani mababi? Mi the only thing yenye nataka saa hizi, kama hutakuwa na provide, mimi nataka utoke nje.
Tulia.
Nikae peke yangu.
Tulia, nitachange.
Achange after umemdhalilisha huko nje. Kate, hakuna kukubali.
Mimi sikubali. Wacha nikae single mother.
But kama unataka, mi sina shida.
Hapana, mimi nishaamua.
Mimi kama utachoose yeye, si yuko hapo.
Hapana, mimi nimeamua.
Juu mimi next usinipigie uniambie sisi tulirudiana nikafanywa, sitakuja.
Hapana, nimeamua.
Juu hizi ni red flags zenye ziko tu.
At least nimeona mapema juu sijagojeka.
Kweli? Si umesema huyo ndiye anaoga vizuri, mbona usiende kukaa na yeye?
Si umfuate.
Watu wanabadilika.
Mwende muanze life na yeye.
Watu wanabadilika, nitabadilika.
Kubadilika, alafu mnaongelelea shetani mkisema vitu zingine ni shetani imefanya nini shuali?
Ni shetani.
Hata yeye si anashtuka. You are blaming shetani na tumewapata off vile tu mmeshikana vizuri, ni kama mlikuwa mechi, sijui.
Pia wewe saidia nyumba ya mwenzako. Sio kuharibu.
Naharibu aje?
Hii ni advice gani unapeana hapa?
Hiyo advice ndio unafaa ushikilie mama.
Yeah.
Siwezi kuambia tukae hapa. Next ni ugonjwa.
Ni ukweli. Nataka tu mfuate, mwende na yeye. Simama.
Kama ni kwenda nitaenda.
Haya, simama utoke.
Na ujue wanaume wanafanana.
Nani nimekwambia anataka kutafuta mwanaume mwingine anakaa kama wewe, na si wanaume wote wanakaa kama wewe. So hiyo ndio threat yenye unampea ati abaki na wewe juu hawezi pata mtu mwingine. Kama unaweza pata msichana mwingine, mbona asipate mwanaume mzuri?
Nitapata.
Na kama hii ndio marriage, hapa hakuna future.
Siwezi toka hapa bila mtoto wangu.
Mtoto ni wangu. Na mtoto sikupei.
Enda uniletee mtoto penye uliacha, mimi niende. Kama unataka niende.
Ako daycare mwende. Si uko na pesa? Enda ulipe daycare.
Deki ile ilipangwa pesa ngapi?
150.
Uko na hiyo 150?
Hana kitu sahi. Mimi Suzy nimekaa na huyu mwanaume. Nimevumilia mambo mingi sana. Nimefika mwisho. Kuna time alikuwa ananiacha hapa tunalala bila kitu. Hakuna kitu tunaweza kula ama kukunywa. Eh? Saa hizi sasa juu umepata muscles, uko na muscles, unapata mwanamke mwingine. Hiyo ni nini sasa unanifanyia?
Watu wanapitianga shida. Sasa hiyo ni kitu ya kuanika.
Sasa unataka ninyamaze? Uendelee?
Kama wewe unaanika ati ana sijui anafanya nini, haogi vizuri, mbona yeye asianike? Kate, it's your day. Kila kitu ndrr, usifiche anything.
Kwanza hii shati anafaa kutoa. Hii shati ni mimi bado nimembaia hii. Hii ni mimi nimembaia.
Atoe ende hivyo.
Sasa utatoa mtu manguo?
Ebu toa uende hivyo utoe.
We, acha hizo vitu zenye unafanya.
Ebu zitoe.
Mama Abi, hizi ni aibu gani?
Nimesema uzitoe.
Hizi ni aibu gani?
Utoe uende hivyo. Si unasema tu pesa twangu tu kidogo? Nimesema utoe hadi hii short atoe.
Hapana, hapana.
Si ndio Suzy? Atoe.
Wacha hizo aibu zako ndogo ndogo.
Aibu gani zenye umemletea hivi kwa ploti, watu wamejaa huku nje. Umeleta mwanamke mwingine, hizo si aibu zimetosha? Ai.
Wakati wenye nilikuwa nakulisha sikuwa nakuambia utapike chakula.
Ulikuwa unamlisha ama ulikuwa unalisha mtoto wako?
Sasa ili mtoto ulikuwa unatafutia.
Si ni mtoto?
Kwani wewe ulikuwa unalala njaa mtoto akikula? Hukuwa unalala njaa.
Nimesema utoke kwa nyumba yangu, hebu simama utoke.
Hakuna penye naenda. Hii maneno inafaa tutengeneze.
Toka tu uende. Utoke tu uende.
Hii maneno ni ya kutengeneza. Mtu akikosea huwa anasamehewa.
Mimi kwangu nimefika mwisho, nimesema sikutaki. Sikutaki hata kidogo. Wacha nikae peke yangu nijuage kila kitu ni mimi.
Msamaha inaruhusiwa. Na kama huwezi nisamehea, wewe Mungu anakuona.
Alimuona ndio maana akamwambia Kate, tafuta Suzy ukuje umulike huyu mwanaume wako.
Alinialert.
So Mungu anamuona na ako na yeye sahi na ataendelea kuwa na yeye.
Yeah.
Okay? Si umesema unapenda huyo sijui anaitwa Alice. Si umesema unapenda Alice? Okay, ama a decision yako ni gani baba Abigail? Unapenda mke wako?
Mke wangu
Si uongee kwa sauti, unampenda?
nampenda.
Unapenda Alice?
Ana
Usiseme hapana ati juu ametoka.
Siko na msimamo mmoja.
Unapenda nani kati yao wawili? Unataka kusettle na nani?
na mke wangu.
Mwenye umesema ananuka maziwa?
Hiyo maneno ndio tunatengeneza hapa.
Hakuna mambo ya kutengeneza. Ungetaka mtengeneze ungemwambia babe, iko hivi na hivi na umnunulie dera na hizo breast nini bra. Hangekuwa ananuka maziwa.
Yeye ndio kukosoa.
Lakini ukimwachilia, what do you expect? Umekuwa bubu.
Sasa si tumalize hii maneno. Mtashinda mkizunguka zunguka mkizunguka zunguka.
Mi Kate, I guess nimefanya kazi yangu.
Kitu yenye nataka mimi ni kutoka tu.
Ile kitu nitakuwa
Utoke uende.
Si nimemexpose kila kitu. Kama unataka kustay na yeye, mimi I have no issue.
Yeah. Mimi sikai na yeye.
What is your decision?
Mimi nataka ni aondoke kwa life yangu.
Nadaki ume.
Hebu simama utoke. Toka.
Mimi sasa kama huwezi nisamehea,
Nimesema utoke uende. Sikutaki kwa nyumba yangu. Hebu toka.
samehea watu.
Hapana. Nimefika mwisho baba yako.
Kuwa na roho ya msamaha.
Toka uende.
Kuwa na roho ya msamaha.
Nimesema utoke uende. Nimesema utoke uende.
Mama Abi, hii ni madharau.
Huku nimesema uende.
Hebu enda unyeshewe huko. Si amesema utoke.
Utoke uende.
Hadi ako na huruma amekupea. Mi ungetoka na hiyo shati, enda unyeshewe huko.
Kwanza hiyo shati na hiyo shati ni zangu.
Kaa huko. Kuja ufunge mama mlango. Anyeshewe huko. So Kate, kaa hapa, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mimi sitaki uanze kutublame useme sisi tumevunja ndoa yako. Si ni ulituita?
Yeah.
Na agenda ilikuwa ni kuexpose bwana yako.
Yeah.
Si ni sawa mama? Don't regret anything. Na ile kitu yote imefanyika ilikuwa ifanyike. So my advice is, huyo mwanaume si eti ako sorry for what he has done.
Yeah.
Ana apologize juu umempata. Na unasikia mpaka anapewa msichana 10K.
Imagine, ananiambia
Ni kuonyeshana ni kama hata anaendanga kazi anakuja na kudanganya.
anarudi mapema.
Si ni kweli? You just focus with your life na tutaongea.
Sawa, asante sana pia kukuja.
Nitakuwa nakupigia simu nione vile unaendelea, nitakuja kuwa visit wewe na mtoto, sawa?
Nimeshukuru.
In case of anything unipigie simu.
Ni sawa.
Hata kama ni saa 8 ya usiku.
Sawa.
Sawa?
Yeah.
Okay.
Okay, asante. Nimeshukuru sana.
Okay.
Okay.
Director, tuende.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that Show me I cannot